أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم لقائه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ برحمتك من عذاب النار. ثم إن الله تبارك وتعالى يقول، وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah kwa fadhila zake ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu chake kitukufu. Katika darasa lililotangulia tulisimama katika aya ya 37, na kwa hivyo kwa taufiki ya Allah leo tutaondokea katika aya ya 38. Aya hii wanawazuoni wanasema sababu ya kuteremshwa kwake, halafa mushrikuna, waliapa makafiri, jahidina fi aimanihim, kwa ufupi waliapa katika viapo vyao vya mwisho, viapo vyao wanaoamini kwamba hakuna kiapo kuliko kiapo hicho. Mubalighina fi taghalidhi lyamini, wakienda mbali sana katika kuifanya yamini kuwa nzito, wakienda mbali sana katika kuifanya yamini kuwa nzito. Nini walichokuwa wakikiapia makafiri hao?
Bi anna Allaha la yab'athu man yamutu, kwamba Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala hatomfufua yule ambaye atakufa. Kama tulivyotangulia katika darasa la jana, miongoni mwa sababu za kuletwa mitume kuwaaminisha watu kwamba hapa katika dunia sio mahala pa kuishi milele na milele, bali hapa katika dunia wanadamu wanapita njia, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuwa hapa ni shamba. Akasema ad-dunya mazra'atul akhira, dunia ni shamba ambalo mtu hupanda shamba akavuna mavuno anayopata kwa ajili ya kwenda kufaidika atakapokuwa amerudi kutoka shamba. Kwa hivyo na sisi Allah ametuleta duniani. Mahala hapa Mwenyezi Mungu ametuhimiza tufanye kazi za kutafuta neema na starehe za kwenda kustarehe huko tunakokwenda. Lakini makafiri wao wakawa hawaamini kwamba katika maisha haya ya binadamu baada ya kufa na kuchakaa na kupotea katika ardhi, kwamba siku moja atarudi mwanadamu huyo awe ni yule yule, alafu ajitambue, alafu aje kulipwa kwa mujibu wa yale aliyokuwa akiyafanya. Na hata walipokuwa wakiulizwa, kwa nini basi kama munabisha kwamba hapa duniani hamtakaa milele, mboni mnakufa? Wanasema naam, huku kufa ni tabia za mabadiliko ya nchi. Kama tunavyosema leo, kukosa mvua, zikawa mvua hazinyeshi katika utaratibu waliouzania wanadamu. Ukiwauliza hao wanaoitwa wasomi, wanasema hakuna lolote isipokuwa ni mabadiliko tabia nchi. Kauli hii wameirithi watu kutoka kwa makafiri waliotangulia na wanaiendeleza makafiri waliopo leo katika dunia. Wao walikuwa wanatumia kauli hii kwa maneno haya aliyoyanukuu Mwenyezi Mungu, wama yuhlikuna illa daharu, hapa duniani hakuna kinachotufanya tuondoke, sio kwa sababu kuna mipango ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, lakini zama unakuja unaishi, zama zinakuchoka, unakwenda zako. Kwa hivyo kinachotufanya tusiwepo katika dunia sio kuna mipango ya mwenye dunia, bali ni mabadiliko na mazingira ya ulimwengu. Wama yuhlikuna illa daharu. Sasa maneno hayo waliokuwa wameyasema makafiri, ndiyo Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril kuja kumfahamisha Nabii Muhammad na waumini kwa jumla kile wanachokiamini makafiri juu ya suala zima la kufufuliwa. Ndio anasema Subhanahu wa Ta'ala, wa aqsamu, makafiri wameapa. Wa aqsamu, makafiri wameapa billahi, wakiapa viapo vya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, jahada aimanihim, mwisho wa viapo vyao, mwisho wa viapo vyao wanaapa nini? La yab'athu Allahu man yamutu, wanasema haiwezekani, haiwezekani, wallahi haiwezekani kwamba kiumbe aliyekufa alafu Mwenyezi Mungu amfufue. Ilo jambo makafiri wameliapa katakata, hawaamini. Haihata haihata lima tuadun, ni mbali kabisa, mbali kabisa, ni jambo lisilokubalika, Ni jambo lisiloingia akilini, eti mtu aliyegeuka rufata, mtu aliyegeuka mavumbi, akarudi akawa dongo, akapotea katika ardhi, alafu Mwenyezi Mungu kiumbe huyo aje kumrejesha na kumlipa kwa yale aliyoyafanya duniani. Hili makafiri wamekula kiapo, ni jambo lisilowezekana. Katika Suratul Qiyama, Tabaraka wa Taala anasema la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu binnafsi lawama ayahsabu linsanu, anavyoamini mwanadamu kafiri, alla najmaa idhama, kwamba sisi hatuna uwezo wa kuikusanya mifupa iliyopotea katika ardhi. Wakati mwingine mifupa yenyewe imechanganyika na mamilioni ya mafupa mengine kama vile makaburi ya Mwanakerekwe. Kwa hivyo yahsabu linsanu alla najmaa idhama, Mwenyezi Mungu anasema bala, sivyo kabisa wanavyofikiria, sivyo kabisa wanavyodhania, sivyo kabisa wanavyoaminishana. Bal yuridu linsanu liyafjura amama yasalu ayyana yaumul qiyama. Mwanadamu anachotaka hapa na kukusudia kwamba hakuna kiyama, hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema bala qadirina ala an nusawiya banana, lakini sisi sio tu kuikusanya mifupa, bali kila kifundo cha kidole cha mtu kitarudi pale kilipotoka. Hakuna kifundo cha kidole cha mtu mwingine apewe mtu mwingine, japo kwa bahati mbaya. Bala qadirina ala an nusawiya banana bal yuridu linsanu liyafjura amama. Kwa hivyo Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha Waislamu kuna makafiri ambao hawaamini kufufuliwa. Hawa tusije tukawasapoti tukadhani wanayoyaamini na kuyatangaza kuwa ni ya kweli. Wa aqsamu billahi, kwa hakika wameapa kumwapia Allah tabaraka wa taala, jahada aimanihim, mwisho upeo wa imani na viapo vyao. Wanaapa nini? La yab'athu Allahu man yamutu, kwamba Mwenyezi Mungu hatoweza kuwafufua waliokufa. Ay halafa almushrikuna jahidina fi aimanihim mubalighina fi taghalidhi lyamini bi anna Allaha la yab'athu man yamutu istabadu lba'tha. Kwa viapo hivi maana yake wameaminisha na kujiaminisha kwamba suala la kufufuliwa ni jambo la mbali sana. Waraauhu amran asira, wakaliona kuwa hilo ni jambo gumu lisilowezekana. Baada albila, baada ya mwanadamu kuchakaa. Watafarruqi lashillai wadharati, na kuchawanyika chawanyika viungo ikawa vimepotea na zile chembe chembe zake kupotea. Qala taala raddan alaihim, baada ya kutusimulia maneno haya ya makafiri, Allah tabaraka wa taala anajibu kuwarudi makafiri, anasema bala, yamini zao, imani zao, viapo vyao sio uhalisia. Bala, kwa nini Mwenyezi Mungu asiwafufue viumbe? Atawafufua Mwenyezi Mungu viumbe.
Wa'adan alayhi haqa, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameahidi hilo atalitekeleza, na ahadi za Mwenyezi Mungu sio kama zile ahadi za dunia, ahadi zisizotekelezwa kila mwaka, miaka haijatosha, tunatarajia mara hii kukamilisha zile ahadi tulizoweka. Ahadi za Mwenyezi Mungu ni haka, ahadi za kweli, ni ahadi zisizokuwa na shaka. Mfasiri anasema bala la yab'athannahum, wanavyoamini makafiri sivyo, bali Mwenyezi Mungu atawafufua. Waada bidhalika waadan, Mwenyezi Mungu katika hilo ameahidi. Waadan qati'an, ni waadi usiokuwa na shaka. La budda minhu, ni lazima waadi huo utekelezwe. Mwenyezi Mungu hana ahadi kama zile tunazosema ahadi za kuku aliyototoa vifaranga vake. Anapotoka nao nje kuku vifaranga vake, wanapomwambia bi mkubwa tunataka kunyonya, anawambia mmekuja katika ulimwengu wa kujitegemea, hebu twendeni chini ya mgomba pale nikakufundisheni namna ya kupambana na maisha. Kwa hivyo mama anaanza kupekua pekua, anachokipata huita watoto wake wakidonyoe, lakini pamoja na hivyo watoto bado hutamani kunyonya. Kila siku wanamuomba mama yao manyonyo, na kila siku mama yao anawambia lazima mujitegemee, lakini manyonyo nitawapa. Wale watoto wanapopata akili wakaanza kufahamu bi mkubwa si mkweli. Kwa nini wanafahamu? Anapowafunika yale mabawa yake, wale watoto hutafuta tafuta, hawalioni hata chuchu. Wanapogeuka watoto wakamwambia bi mkubwa, ulituahidi manyonyo, lakini mpaka sasa manyonyo hakuna na hutupi manyonyo. Yule koo husema kumbe mshakuwa hamna adabu eh? Anaanza kuwadonyoa na kuwafukuza mpaka wale watoto wanamkimbia mama yao. Ndio ahadi za dunia yetu. Mnaweza mkaahidiwa vitu vitamu tamu sana. Mimi nikifanikiwa nitakuleteeni hichi, nitakufanyieni hichi, mtapata hili. Lakini mtu anapopata ile nafasi, utakuwa umefanya kosa kubwa na la jinai kuuliza, bwana mkubwa, ulituahidi kila mtu atakula mapema, ulituahidi tutapata maziwa, yako wapi? Kumbe huna adabu eh? Wewe unataka kuleta fujo eh? Utakiona cha moto. Sasa Mungu ana ahadi kama hizo. Wa'adan alayhi haqa, ay wa'ada bidhalika wa'adan haqa. Mwenyezi Mungu ameahidi kwa hili suala la kufufuliwa, waadi wa kweli, waadi wa haki, qati'an la budda minhu, walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi kwa maana ya makafiri, la ya'lamuna, hawajui uhalisia huo na ukweli huo, na ndiyo maana wanakula viapo na kukanusha. Limadha? Lianna akthara nnasi la ya'lamuna, ay walakinna aktharahum la ya'lamuna qudrata Allah. Walio wengi wanaishi katika dunia lakini bado hawakujua uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhana. Na kwa kuwa hawakujua uwezo wa Allah, Fayunkiruna albatha wannushur, ndiyo maana wanakanusha kufufuliwa na kukusanywa kwa ajili ya malipo, wa peponi endi peponi, wa motoni ende mahala anapostahiki. Kwa maelezo ya aya hii, wanawazuoni wanayaunganisha na hadithi al-Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu mengine, lakini hadithi al-Qudsi, Allah tabaraka wa taala kwa maneno haya anasema, sabani ibnu Adama, amenitukana mwanadamu. Sabani ibnu Adama, amenitukana mwanadamu. Walam yakun yambaghi lahu an yusabbani, haikuwa inatokikana, sio haki kwa mwanadamu kunitukana mimi. Anasema Allah, amenitukana mwanadamu, lakini haikuwa haki mwanadamu mimi kunitukana. Sio hivyo tu, wakadhabani, ameniambia mimi muongo, amenikadhibisha. Walam yakun yambaghi lahu an yukadhibani, na haikuwa inafaa na si mahala pake, sio halali kwa mwanadamu kunikadhibisha mimi na kuniaminisha kwa watu kwamba mimi ni muongo. Haya ya Rabbi, umetukanwa vipi? Ya Rabbi, umekadhibishwa vipi? Anasema subhana katika hadithi al-Qudsi, fa amma takdhibuhu iyaya, ama kule kunikadhibisha na kuniambia muongo mimi mwanadamu, faqala, akasema Mwenyezi Mungu kupitia mtume wetu, wa aqsamu billahi jahada aimanihim la yab'athu Allahu man yamutu. Maneno haya waliyoyasema makafiri ndiyo Mwenyezi Mungu anatangaza kwamba mwanadamu amemwita muongo Mwenyezi Mungu, amemkadhibisha Mwenyezi Mungu. Wa amma sabuhu iyaya, ama matusi yake mwanadamu ya kunitukana mimi Mola wake, faqala, mwanadamu anasema inna Allaha thalithun thalatha, Mwenyezi Mungu ni watatu katika waungu watatu. Ili ikamilike nafsi ya Mungu zipatikane nafsi tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa utatu huu ndio inapatikana dhati ya Mungu. Kama tulivyosema, hata katika ulimwengu mara nyingi huwa wanasema kuna mihimili mitatu. Iyo mihimili mitatu mnasaba wake kiuhakika imetokana katika imani hii ya kikafiri. Kupitia mihimili mitatu hiyo ndiyo inapatikana ile mamlaka moja. Ndivyo wanavyosema watu wa dunia. Basi maneno haya msingi wake yametokana na itikadi ya kikafiri. Kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa haya Mungu anasema anatukanwa. Waqad qultu, Mungu mwenyewe anasema, ili hali nimesema na kuutangazia ulimwengu, qul huwa Allahu ahadun Allahu samadu lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahadu. Huu tatu unapatikana wapi? Huyo mtoto wa pekee wa Mungu anapatikana wapi? Ikiwa Mungu mwenyewe anatangaza annahu ahadun, yeye ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Kwa hivyo kupitia aya hii Anatufahamisha itikadi ya makafiri, lakini Allah anasema bala, itikadi hiyo, imani hiyo ya kwamba watu hawatafufuliwa sio imani ya haki na wala sio imani ya kweli. Wa'adan alaihi haqa, Mwenyezi Mungu hiyo ni ahadi aliyoiweka. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi katika wanadamu la ya'lamuna, hawajui uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa maana hiyo ndio wanapinga kufufuliwa. Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema atawafufua Mwenyezi Mungu wanadamu. Kwa nini atawafufua? Liyubayina lahumulladhi, ili kuwabainishia wao lile jambo ambalo kwamba yakhtalifuna fihi, watu katika dunia wamekuwa wakikhtalifiana. Katika Amma kule Allah tabaraka wa taala anasema amma yatasaaluna anin nabail adhimi alladhi hum fihi mukhtalifuna, watu wanakhitalifiana katika jambo kubwa kabisa. Jambo gani? La kufufuliwa na kuhisabiwa na kulipwa watu. Hili wanakhitalifiana. Kwa hivyo Mungu atawafufua watu liyubayina lahumulladhi, ili kuwabainishia na kuwawekea wazi lile jambo ambalo kwamba yakhtalifuna fihi, wamekuwa katika dunia wanakhitalifiana na kupingana. Ai sayabathuhum liyakshifa dhalalahum, ili kuweka wazi ule upotevu wao, fi inkarihimul ba'tha, katika suala zima la kule kukanusha kufufuliwa. Waliyudhhira lahumul haqa, na awawekee wazi ukweli, fi makhtalafu fihi, katika kile ambacho wamekuwa wakikhitalifiana. Waliyuhaqiqa aladla, na atawafufua watu Allah kuwahakikishia uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa atamyizu baina almutii walasi, na huo uadilifu wa Mwenyezi Mungu uko hapa kupambanua baina ya wale watiifu na baina ya wale walioishi wakienda kinyume na amri za Allah. Wa baina almuhiqi walmubtili, na yule aliyokuwa akishikamana na haki na mwenye kufanya batil. Wa baina adh-dhalimi walmadhulumi, na baina ya mwenye kudhulumu na mwenye kudhulumiwa. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua kuonyesha uadilifu wake. Akisha kutoa maamuzi yake atawambia wamtazu liyauma ayuhal mujrimun, palipobaki waovu pambazukeni, waacheni waumini waende katika neema. Wamtazu lyauma ayuhal mujrimun alam a'had ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitana innahu lakum aduwwun mubin. Maneno haya muliambiwa duniani, innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim, muniabudu mimi ndiyo njia ya sawasawa. Lakini kwa bahati mbaya, walaqad adalla minkum jibillan kathira, sheitani amewapoteza wengi katika wanadamu, Afalam takunu taqilun, wakati huo mkiwa duniani hamkuwa na akili ya kuweza kuzingatia na kuweza kuchanganyua. Basi hadhihi jahannamu allati kuntum tuadun, idiwa ndiyo huu mbele yenu. Islauha alyawma bima kuntum takfurun, mnaingia katika moto wa Jahannam si kwa kuchukiwa, mnaingia katika moto wa Jahannam si kwa kubaguliwa, bali mnaingia kwa uadilifu wa Mwenyezi Mungu, amewalipa yale mliokuwa mkiyafanya katika dunia. Kwa hivyo kila mmoja ajue hivyo na kila mmoja aamini hivyo kwamba safari tunayokwenda, wala taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu atabeba zigo lake mwenyewe. Hakuna msaada utakaotoka kwa ami, wala msaada utakaotoka kwa baba, wala msaada utakaotoka kwa mama, wala kwa mtu yoyote. Unapofunga mazigo yako, angalia saizi ya uwezo wa kuyabeba, fanya hivyo. Tayyibu, waliya'lama alladhina kafaru, Allah atawafufua wanadamu ili wale waliokufuru katika maisha ya dunia waweze sasa kujua, kuwa na ilmu liyaqin, annahum kanu kadhibin, kwamba wao kumbe katika maisha ya dunia walikuwa waongo, walikuwa wanasema wasichokijua. Katika Suratul Mulki, wakati watu wa motoni wanapelekwa motoni, malaika watawauliza, alam yaatikum nadhir, mboni mwaja wengi huku hamkujiliwa na wahofishaji nyinyi? Qalu bala kad jaana nadhir, kwa hakika walitujilia wahofishaji. Fakadhabna, tukawambia waongo. Wakulna, tukaendelea kusema kwamba wakulna ma nazala Allahu, hakuteremsha chochote, in antum illa fi dhalalin. Alafu napopataka waqalu, wao wenyewe watasema lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sair. Leo ukimwambia kafiri, yani ukimwambia asiyekuwa Muislamu, kwa ibada unazoabudu wewe huna akili, anaweza akakupeleka mahakamani. Lakini siku ya Kiyama watasema wao wenyewe, lau kunna nasma'u, tunatamani tungelikuwa na sisi tumeyasikia maneno ya Mtume Muhammad, au naaqilu, tunatamani tungelikuwa na akili ya kuweza kuzingatia. Ma kunna fi ashabi sair, leo tusingelikuwa watu wa motoni. Wanakiri makafiri. Allah anasema fa'atarafu bidhambihim, tayari wamekiri makosa yao kwamba wanakwenda motoni si kwa maonevu. Fa'atarafu bidhambihim, lakini fasuhuqan li ashabi sair, kukiri kwao hakuwapunguzii chochote, bali umbali wa rehma za Allah umeshawathibitikia watu wa motoni. Ndugu yangu, jitahidi kusogea kwa Allah. Ndugu yangu, jitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na Allah. Ndugu yangu, weka kinga na ngome baina yako na sheitani, awe sheitani wa kijini au awe sheitani wa kibinadamu. Jitahidi kutengeneza ngome, jitahidi kutengeneza ngome ikuweke mbali na Ibilisu lain.
Na ngome hiyo si nyingine bali wewe kujisogeza karibu na Allah subhana. Yeye Allah atasimama na wewe kukulinda na kukuhifadhi. Tayib, aya zinaendelea. Waliya'lama alladhina kafaru, Allah atawafufua makafiri ili makafiri wawe na ilmu ya yaqini, annahum kanu kadhibin, kwamba wao katika maisha ya dunia kule kudai kwao hakuna kufufuliwa, walikuwa wanasema uongo. Ay waliya'lama aljahiduna lilba'thi walmukadhibuna liwa'di llahi alhaqi annahum kanu kadhibina fima yaqulun, kwamba wao walikuwa waongo katika yale ambayo wanayasema. Tayib, innama qauluna subhanahu wa ta'ala, anasema hili jambo linaloonekanwa kuwa ni zito, hadha taqribun liladhhani, kuzisogeza fahamu na akili juu ya ukaribu wa utokeaji wa hilo linalotakiwa. Walhaqiqatu, lakini uhakika, annahu ta'ala lau arada shay'an lakana bighairi ihtiyaji ila lafudhin, lingelipatikana jambo hilo bila kuhitajia tamko la Allah kun, angelitaka jambo lingelikuwa, lakini amesema hii kun fayakun, hili anatusogeza mimi na wewe tuone ukaribu wa utekelezekaji wa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kiuhalisia hakuna ulazima mpaka wa kutamka hilo neno kun. Tumefahamiana eh? Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Na kwa nini isiwe hivyo? Katika suratu Yasini anatuambia fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in, ametakasika yule Bwana ambaye kwamba biyadihi, katika mamlaka yake, katika uwezo wake, katika nguvu zake, katika ilmu zake, malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye utawala na ufalme wa kukitawalia na kukiendesha kila kitu. Biyadihi malakutu kulli shay'in, na kwa sababu hiyo mtake msitake, wa ilaihi lazima mtarudi. Wewe fanya utakayoyafanya, kama ni twaa, alhamdulillah, utarudi mbele za Allah ukiletewa wajumbe. Ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya. Kama umejidai kuishi kibabe katika dunia hii, Mwenyezi Mungu atawaleta malaika wakutandike, alafu wakikwambia akhriju anfusakum, zitoweni roho zenu, innama tujizauna adhabal huni, mnalipwa leo udhalilifu. Kwa hivyo anasema utake usitake, wa ilaihi turjaun. Na katika Al-Baqara Mwenyezi Mungu anatutahadharisha, anatuambiaje? Wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah. Katika maisha yako yote, kula vizuri, vaa vizuri, lala pazuri, chukua cheo ulichopewa, lakini akili yako siku zote iwe nitaondokaje hapa duniani kurejea kwa Allah. Akili yako isimame hapo. Hapo ndipo unapotakiwa akili yako isimame, kwa sababu aliyetuumba mwenyewe ndio aliyetupa changamoto hiyo kwa lugha za leo. Wattaku yauman, iogopeni siku, turjauna fihi ila Allah. Na imekuja kwa majuhuli, kwa maana sio tarjiuna, mtarejea, kasema turjauna. Ukiwa waziri utarejeshwa, Ukiwa rais utarejeshwa, ukiwa mwana wa zuoni utarejeshwa, ukiwa mfanyabiashara utarejeshwa, ikiwa wewe mkuu wa majeshi utarejeshwa. Haya ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wattaqu yauman turjauna fihi ila Allah. Na kuiogopa kwenyewe sio kwa maana ya kusema mie ninaogopa siku ya kurudi. Kuogopa kwenyewe, wa amma man khafa maqama rabbihi wanaha nafsa anil hawa, huko ndio kuogopa kwenyewe. Uikataze nafsi yale inayoyatamani ambayo Mungu kataka uyaepuke, huko ndio kuogopa kwenyewe. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Allah anatueleza hivyo, walladhina hajaru, wale waliohama, fillahi, wamehama kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, min baadi ma dhulimu, wamefanya hivyo baada ya kudhulumiwa, kunyanyaswa, kukoseshwa uhuru wa kumwabudu Mola wao anayestahiki kuabudiwa. Allah anasema kama tabu wamepata duniani, lakini lanubawiannahum fi dunya hasana. Walipotoka Maka, Allah anachukua ahadi, tutawaweka katika makazi bora. Kumbe makazi bora Waislamu ni kuyahama maaswi. Taifa lolote lile litakalokuwa linapiga vita maaswi, ulevi unapigwa vita, zinaa inapigwa vita, dhulma inapigwa vita, hakuna anayeonewa na kunyanyaswa, taifa hilo Mungu anachukua ahadi kwamba atawapa makazi yaliyo bora, atawapa makazi yaliyo ya salama. Na hivyo ndivyo tulivyosoma katika aya nyingine, Mwenyezi Mungu anasema wale walioamini wakafanya matendo mema, au wale wenye kufanya matendo mema kama vile wanaume na wanawake. Kwa sharti gani? Kwa sharti ya kwamba watu wenyewe ni waumini. Mungu amechukua ahadi, anasema lanuhuyiyannahum hayatan tayyiba, hawa ndio duniani watakaoishi maisha bora. Yanatangazwa maisha bora, lakini hayafikiwi mpaka kiama kije, madam hatuishi alivyotaka Mungu kuishi. Watu watafanya mipango, watu watafanya mikakati, lakini hatuwezi kuishi katika maisha bora, haifikii hivyo. Sio tunaapiza, bali ni kwa sababu ya Qur'ani imeshatwambia watu watakaomuogopa Allah wakatekeleza amri zake, min dhakarin au untha wa huwa mu'minun lanuhuyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani atapata uhai na maisha bora, lakini vile vile wananajiziyannahum biahsana ma kanu yaamalun, siku ya Kiyama tutawalipa malipo bora zaidi kwa yale mazuri waliokuwa wakiyafanya. Kwa hivyo wewe ukidanganywa, mimi nitaleta mabadiliko, mimi nitaleta neema, kama unakubali kupumbazika, pumbazika, lakini uhalisia na uhakika hayawezi kuja mabadiliko wala haziwezi kupatikana neema maadamu maisha tunayoishi tunakwenda kinyume na mwenye dunia yake. Huo ndio ukweli, asikudanganye mtu. Sasa kama ungali bado unadanganyika, danganyika, kwa sababu katika dunia chochote utakazoanzisha utapata wafuasi. Hata ukipigania haki za kutembea utupu, basi watapatikana wafuasi wako, mtakuwa mnapita mla ndege humo hao kama mlivyozaliwa. Umefahamu eh? Lakini ukweli Waislamu ni huo.
Madam hatwendi anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala, we sema mie naishi basi ningoje safari yangu ya kwenda akhera. Na kila unavyoamka we unaonaje? Kuna siku maisha yalirudi nyuma. Dunia ya leo siku hizi 7,000 ndio viungo vya mchuzi, sio kitoweo chenyewe. Umefahamu? Tungule, kitunguu shilingi 800, 700, tungule moja 400, 500. Sasa nikuulize, kwa mshahara gani we unaoishi nao? Subhanallah, mtihani huo. Lakini watu maskini hawataki kujua wapi tumejikwaa na kwa nini ifike hapo, hawataki kujua. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema walladhina hajaru, na neno hajaru mara nyingi tumesema Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu. Muhajiri jamani, sio lazima atoke Unguja ahamie Maka. Muhajiri ni yule anayoyahama machafu akenda katika twaa ya Mwenyezi Mungu. Huyo ndiyo muhajiri anayetambulika mbele za Allah, kwa sababu hata wale waliohama Maka kwenda Madina, Mtume aliwagawa katika makundi matatu. Kundi moja akasema kuna watu wamehama kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kundi la pili akasema kuna watu wamehama kwa sababu kule Madina mji umeshachangamka, kwa hivyo wanakwenda kule kwa ajili ya kufanya biashara. Na kundi la tatu, kuna watu walihama kwa sababu walikubaliana na wanawake huku Maka, ukinitaka mimi unioe itabidi uhame Maka unifate Madina, mimi nakwenda Madina. Kwa hivyo ndio Mtume akasema innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo wale muhajirina waligawika katika hayo makundi matatu. Kwa hivyo tunaposema hijra, sio lazima tu wale akina Bilali na Ammari na wengine waliotoka Maka kwenda Madina, bali muhajirina, hata wewe uliokuwa ukigarauka katika maaswi, leo ukirudi kwa Mola wako, Mungu atakupokea kama wewe ni muhajirina. Walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu lanubawiannahum fi dunya hasana, hapa duniani tutawaweka katika maisha bora na makazi bora. Wala ajrul akhirati, lakini malipo aliyowaandalia Allah huko akhera tunakokwenda kwa kule kuyahama kwao maasi, akubaru, ni malipo makubwa mno. Imekuja kwa tamko la akubaru, sio kabir. Akubaru ni malipo makubwa mno. Laukanu yaalamun, kama watu wanajua walijue hilo, kama hawajui walijue hilo. Ay thawabul akhirati a'dhamu wa ashrafu wa akbaru lau kana nnasu ya'lamun, lau kama watu wangelikuwa wanajua. Walladhina hajaru fillahi min ba'di ma dhulimu, ay taraku al-awtana, waliacha miji, wal ahla, waliacha ahali wao wake na watoto, walqaraba, waliacha ndugu na majamaa, fi sha'anillah, kuhusiana na jambo zima la imani na taa ya Mwenyezi Mungu, wabtighai ridwanihi, walifanya hivyo kwa madhumuni ya kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Min ba'di ma udhibu fillahi, baada ya kuwa waliadhibiwa na kuteswa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Qala al-Qurtubi, Imamu al-Qurtubi anasema Hum, mnasaba wa aya kama kwamba ulikuwa unawaelekea Suhaibu wa Bilalu wa Khababu wa Ammaru, lakini hapa alibratu biumumi lafdhi, mazingatio tunawazungumza wote kwa kuliangalia hili tamko, la bikhususi sababi, tusimuangalie Bilali peke yake. Hata leo wapo muhajirina waliokuwa wakizini wameacha, waliokuwa wakilewa wameacha, waliokuwa wanapiga watu kwa dhulma wameacha, wamerudi kwa Mwenyezi Mungu na kumuomba samahani. Basi hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ahadi nao, anawaambia lanubawiannahum fi dunya hasana, hawa tutawaweka katika dunia maisha yaliyo bora, ay khairan mimma faqadu, watakuwa na maisha bora kuliko yale walioyakosa. Qala Ibnu Abbasi bawaahumullahu almadina, Mungu aliwaweka mabwana hawa katika Madina ya Mtume. Fajaalaha lahum dara hijratin, akawafanyia wao mji huu kuwa ni mji wa kuhamia, mji wa hijra. Lakini Allah anasema wala ajrul akhirati akbaru, malipo aliyoyaandaa Allah kwa wale wenye kutekeleza amri zake wakayaepuka makatazo yake, malipo hayo ni makubwa mno. Lau kanu ya'lamuna, lau watu wangelikuwa wanajua. Lakini pamoja na yote haya, watu walivyozama katika dunia, watu wanavyoipigania dunia, wakati mwingine watu hata kuua wako tayari kwa ajili ya dunia, hata kuhasimiana na ndugu zao wako tayari kwa ajili ya dunia. Pamoja na kwamba Mungu anawaambia dunia si lolote, si chochote, maisha na kheri ziko huko akhera. Bal tuuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Inna hadha, maneno haya aliyoyazungumza Allah katika Qur'ani, la fi suhufi lula, tayari yamezungumzwa katika vitabu vilivyotangulia, suhufi Ibrahima wa Musa. Aya inamaliza alladhina sabaru au muhajirina. Mpaka kuifikia daraja hiyo ni kwa sababu walijivaa sifa inayoitwa subra, na Mtume anatuambia wasabru dhiyaun, subra ukiishi nayo itakupa mwangaza. Unapofikwa na jambo lolote lile usikurupuke, kuwa na subra. Ile subra Mungu atakuelekeza kwa tatizo hili, pita hapa, pita hapa, pita hapa. Subra. Kwa hivyo alladhina sabaru wa ala rabbihim, na kwa Mola wao peke yake yatawakkaluna, ndio wanamtegemea katika kufanikisha mambo yao. Ai humul ladhina sabaru, ni wale waliosubiri ala shadaidi, juu ya shida mbalimbali, wal makarihi, na mambo yenye kuudhi na kukera mengi. Fahajarul autana, wakaihama miji, wafaraqul ikhwana, wakawaacha ndugu, waatamadu ala Allah, wanaondoka Maka kwenda Madina, hata akiba hawana, karibu yake leo tuseme hata nauli hawana, wanakwenda zao Madina kumfuata Allah na mtume wake.
Lakini wakati wanaondoka, itimadi yao ilikuwa wapi? Ala Allahi wahada, walikuwa nguzo yao ni Mwenyezi Mungu peke yake. Yabtaghuna ajrahu wa mathubatahu, wanataraji kwa Allah malipo yake na thawabu zake. Allahumma wa nahnu nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika Allahumma min sakhatika wan nar. Allahumma hidina bihudaka ya Allah waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka ya Allah wala tuwallina waliyan siwaka ya Allah wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka ya Allah. Hasbuna Allahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala.